Bwana msanii Alikiba ambao anajulikana kama vile King Kiba, kwa mara ya tatu hivi ameweza kumkataa tena Harmonize. Yani si kumkataa kwa kufunguka kimaneno, yani kupitia vitendo vyake inaonekana kabisa huyu Alikiba anamkataa Harmonize. Sijui sababu gani huwa anamkataa, lakini nitakwenda kukuelezea katika channel hii ya Umbea Media TV. Zidi kusubscribe, na zidi kushare, zidi pia kucomment, kuview, usisahau. Sasa msanii Alikiba huwa kuna mara kwa mara anamkataa Harmonize. Harmonize huwa ana force kabisa kuwa karibu na Alikiba, lakini Alikiba yeye anamkimbia kimbia Harmonize. Japo kuna watu wengi huwa wanasema kwamba Harmonize ni kama ana shobo na Alikiba hivi, lakini Alikiba yeye hataki shobo za Harmonize, sababu Alikiba yeye anasema kwamba mtu yote aliyetoka Wasafi kule anaweza akamwibia nyota kirahisi rahisi. Na pia upande mwingine ni kama Alikiba anaona kwamba Harmonize anataka kutega upepo aweze kupita nao. Yani anataka aweze kutrend kupitia Alikiba. Sasa mara nyingi Alikiba huwa anamkimbia Harmonize mara kwa mara. Kwa lugha kitaani tunaweza sema huwa anamkataa Harmonize kama mshikaji wake. Nitakwenda kuelezea ni sababu gani nasema hivi, sababu hapa huwa tunaongea na ushahidi pia tunatoa. Hakuna story hapa za uongo na ukweli eti mtu anakwambia jamaa kashikwa na mke wa mtu, alafu ukiangalia video hivi unapata ni mambo mengine. Umbea Media TV ndio channel tu ama ndio TV tu ambayo inakuletea matukio kamili na ushahidi kamili. Sasa nikupe tukio la kwanza la huyu msanii Alikiba kumkimbia Harmonize. Sababu tukio hili la juzi ni kama la tatu. Tukio la juzi ni ile tu Alikiba alikataa cheni ya Harmonize akakimbia mbio. Lakini nikupe tukio la kwanza. Bwana, tukio la kwanza, kuna muda Harmonize alikutana na Alikiba. Alipotaka kumpa mkono, Alikiba akaukataa ule mkono, akajifanya kama hajamuona. Tukio hilo hilo pia aliwahi kulifanya kwa Diamond Platnumz. Lakini pia ikaenda wakakutana tena kwa mara ya pili, Alikiba akakutana na Harmonize. Baada ya kukutana na Harmonize, yani ilikuwa ni kama surprise. Yani watu walimuita interview huyu Harmonize, lakini baada ya kumuita wakamuita na Alikiba. Sasa wakaanza kumhoji Alikiba, alafu baadaye wakamwambia Harmonize kuwa Alikiba yuko mtaani. Sasa kutokana na hivi basi Alikiba, Harmonize akaja mbio mbio kumkumbatia Alikiba, lakini Alikiba hakuridhishwa na kitendo hichi, bali aliitoa mikono ile ya Harmonize aliyokuwa akimkumbatia, alafu akauliza huyu nani? Kuonyesha kwamba hakufurahishwa na tukio kama lile. Pale ndio Harmonize akamwambia bwana, ni Harmonize na wewe ndo nakutambua kama King. Lakini Alikiba akamsalimia tu na story ikaisha hivyo, hakumuuliza lolote. Sasa hilo ni tukio la kwanza ambalo msanii Harmonize anamnyemelea sana Alikiba, lakini Alikiba anakataa pigo zake. Hilo ni tukio la pili mtazamaji. La kwanza nimekueleza ni lile la kumpa mkono halafu hakumsalimia. Sijui ni kwa nini Alikiba hapendi sana. Japo kuna watu wana comment wanasema kwamba Alikiba mtu yoyote aliyetoka Wasafi basi hapendi kuambatana na yeye. Lakini sidhani kama hii kauli ina ukweli, sababu mbona amefanya nyimbo na Rayvanny, ameweza kufanya nyimbo inayojulikana kama vile Oa na Rayvanny na hadi wamefanikiwa mpaka kutoa clip. Sijui ni kwa nini kwa Harmonize hataki ama ni mwenyewe tu. Ndio maana watu wanasema kwamba Harmonize inabidi apunguze shobo. Yani ni msanii mkubwa lakini hajui kujibrand. Inabidi aweze kupunguza shobo kwa Alikiba, sababu mara kwa mara anaenda kupeleka shobo kwa Alikiba, lakini Alikiba anamkataa. Sasa juzi katika tuzo hizi za Trace Awards, unajua wasanii wamekuwa wengi pale, wameweza kukutana. Wasanii walikuwa ni wengi sana pale na waliweza kukutana maeneo mbalimbali, walikuwa wametoka maeneo mbalimbali, wakaweza kukutana pale maeneo ya Tanzania, upande wa Zanzibar na ufuoni mwa bahari kule iliyokuwa jukwaa limeweza kutengenezwa.
maeneo ya pale. Sasa baada ya kukutana pale, Harmonize aliweza kukutana tena na Alikiba. Unaona sasa, ndio maana mtazamaji nakwambia Harmonize ana shobo na Alikiba. Baada ya kukutana naye akamwambia, akamsalimia pale, Alikiba akamsalimia tu vizuri. Halafu akavua ile cheni. Akamwambia, "Hey King Kiba, hebu vaa hii cheni usikie vile ambavyo ni nzito ama ni nyepesi." Lakini baada ya Alikiba kumwona tu Harmonize anavua cheni na kumpatia, akakimbia, alitoroka kabisa. Harmonize hakumfukuza, lakini Alikiba alitoroka akamwambia, bwana mimi sivai hizo cheni. Na ni kwa kweli ukiangalia msanii ambaye havai cheni, hana macheni yoyote wakati wa video wala wakati wa nini, ni Alikiba tu. Angalia, tufanye uchunguzi wako hapa Bongo, utagundua kwamba msanii pekee ambaye havai cheni ni huyu Alikiba, ama msanii pekee ambaye havai cheni wakati wa kuimba basi ni huyu huyu Alikiba. Sijui ni kwa nini, ama ni swaga zake tu, ama cheni zilimkosea wapi. Bwana, ndio hivyo bwana, Harmonize akaweza kukataliwa tena na Alikiba. Sasa mtazamaji, sijui ni kitendo gani kinamfanya Alikiba asiwe karibu na Harmonize. Na kuhusiana na nyimbo, kuna muda niliona wamepiga picha, Alikiba amepiga picha na Harmonize sababu walikuwa walipatana airport, sasa wakapiga picha na hata pia wakadanda ndege moja. Lakini watu wakasema kwamba kuna kolabo inakuja, kuna kolabo inakuja, lakini mpaka sasa hatujaona kolabo hiyo. Sasa mtazamaji, hapo niachie maoni yako kama unavyosema, kama unaona kabisa Harmonize ana shobo kwa Alikiba ama ni vipi. Lakini kuna watu wanasema inafaa upeleke shobo zako ili nawe pia uweze kufanikiwa. Sababu Alikiba ni msanii wa zamani na kuna vitu atakufundisha ambavyo utaweza kunufaika navyo. Sababu ikumbukwe Alikiba ni legend huyu ambaye amekuwa kwenye game kwa miaka 20, lakini mpaka sasa bado anazidi kutamba. Unajua mtazamaji, sio rahisi miaka 20 kwenye mziki na bado ukitoa nyimbo una hits, bado haujapotea. Bwana Alikiba anastahili maua yake hapa. Lakini kuhusiana na shobo na Harmonize, sijui mtazamaji unasemaje hapa. Dondosha comment yako.